Naitwa Muhifadhi Wile J Shuri na niko chini ya Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS. TFS kuna kitengo kinachohusiana na kutunza na kukusanya zana za zamani ambayo ni makumbusho. Tupo pale Mazingira Center. Kuna jengo kubwa kabisa linalohusika na kutunza na kuhifadhi utamaduni, zana za utamaduni wa Msukuma, ikiwemo hii hapa ni Nyagamunda hii ambayo zamani mtemi alikuwa akiwa safari ilikuwa inajazwa maziwa pindi akiwa atakapopata kiu alikuwa anapewa na kunywa. Kuna hii hapa ni ndunda, hii hapa ni kwa ajili ya kukamulia maziwa na kunywea maziwa. Kwa hivi vitu kwa sasa bado jamii ya Wasukuma inatumia. Kuna vitu mbalimbali viko pale, kuna itangwa kwa ajili ya kukusanyia mazao ya nafaka mashambani, kuna ruhungo hayo tunatumia majina ya Kisukuma. Pale kuna majembe ya Kilongo, majembe ambayo yalitumika kwa ajili ya kulimia enzi zile. Kuna vitu vingine, kuna bao kwa ajili ya kuchezea pale. Kuna kitu kingine kinaitwa, kuna viatu, mavazi ya zamani, ngurujo, sketi ya zamani, lakini kwa sasa hivi inatumika kwenye masuala ya utamaduni. Kuna mikuki, mikuki ya matambiko, kuna mikuki kwa ajili ya kuwindia, kuna vitu vingine vingi sana. Na ukifika ofisi ya makumbusho pale Mazingira Center utakuja kujionea utajiri na tamaduni za Msukuma. Na kwa vile leo tupo kwenye tamaduni, kwenye tamasha la Msukuma, tunatangaza tukulisi tamaduni ya Msukuma, maana utamaduni ni kitu cha msingi sana. Watu tuweze kuelewa tulitoka wapi, watu tuweze kuelewa kwa nini sasa hivi tuko kwenye hatua gani ya maisha. Tusiige vitu ambavyo sio vya msingi, tuige vitu ambavyo ni vya msingi. Tunajua sasa hivi kuna maendeleo ya sayansi na teknolojia, lakini vitu vile vya zamani, urithi wa zamani ndio wa msingi sana, tuweze kuurithi. Kupitia tamasha hili la Msukuma wa Shinyanga, tunawakaribisha sana pale TFS, Wakala Huduma za Misitu Tanzania, Mazingira Center. Kuna makumbusho yetu inaitwa Shinyanga Mazingira Museum au makumbusho ya mazingira Shinyanga. Uje ujionee urithi wa mtamaduni wa Kisukuma, uje uone utajiri, uje uone mila na desturi za Msukuma. Ni vitu vingi sana, mnakaribishwa sana.
Kwa jina naitwa Situ Franaeli Sumari, niko katika kituo cha TFS Shinyanga. Katika tamasha la Msukuma kuna vitu ambavyo nasi tumealikwa na tumekuja kuvionyesha na kufundisha jamii kwa ujumla. Kuna Mazingira Center pale, kuna nyumba yetu ama ukumbi wa makumbusho ambao ndani mwake kuna zana za kale na za sasa hivi ambazo pia Wasukuma wanazifanyia kazi. Pamoja na hivyo, kuna vitu mbalimbali ambavyo tumekuja kuvionyesha kama upandaji wa miti ama miche ambayo tuna huduma ya miti ambayo tulionao pale kituoni kwetu. Hii miche imeshagharamikiwa na serikali kwa ajili ya kuigawa kwa jamii. Hivyo kama tulivyo katika tamasha la tamaduni za Kisukuma, wanavyohifadhi mila zao, tamaduni zao, pia katika upandaji wa misitu wa miti ni vyema tukadumisha vitu kama hivyo kwa ajili ya kuweka mazingira yetu sawa na kufanya mvua zinyeshe kwa wakati na afya zetu zikawe nzuri. Pamoja na hivyo, pia katika banda letu pia kuna mbegu za miti. Ile mbegu zinapatikana pia katika kituo chetu cha TFS Shinyanga. Kwa hiyo tunawakaribisha sana muweze kujipatia mbegu bora za miti kutoka katika kituo chetu. Sambamba na hilo, pia kuna mazao mbalimbali yatokanao na ufugaji wa nyuki kama asali. Kama unavyoona hapa nimebeba asali. Hii asali tumeivuna katika kituo chetu ama msitu ambao uko pale kwenye kituo chetu ambayo inaitwa Lubaga Forest Reserve. Hii asali ndo tumeitoa huko. Hivyo tunawakaribisha wananchi pia waweze kuingia kwenye swala zima la ufugaji wa nyuki ili waweze kuinua kipato chao na kuweza kupata afya bora kutokana na lishe ambayo inatokana na ulaji wa asali. Sambamba na hivyo, pia katika banda letu pia kuna mkate wa nyuki. Hiyo ni mara ya kwanza uenda kuta unasikia hata wewe mtangazaji, ama ukiangalia katika Mazao mojawapo ambayo yanatokana na asali na ufugaji wa nyuki ni mkate wa nyuki. Huu mkate una protini nzuri sana, na huu mkate umetokana na chavua na pia una mchanganyiko wa asali na pia enzymes ambazo zinatoka kwa nyuki. Ukila ina protini nzuri sana na ina afya nzuri sana kwa mwanadamu. Pia tuna zao lingine kama nta ya nyuki, pia inapatikana katika kituo chetu cha TFS Shinyanga. Ni zao pia linatokana na ufugaji wa nyuki. Lakini pia tuna gundi. Kwa hiyo tunahamasisha jamii iweze kuingia kwenye swala zima kabisa la ufugaji wa nyuki ili waweze kujipatia mazao yatokanayo na nyuki kwa ajili ya kuboresha maendeleo yao na kuinua kipato cha mwananchi. Lakini pia tunazidi kukaribisha wananchi waje katika kituo chetu cha TFS Shinyanga. Miti inagaiwa bure, serikali imeshagharamikia, hivyo wananchi wanagaiwa bure kwa ajili ya kwenda kuipanda na kuitunza. Shinyanga kama tunavyotunza tamaduni zetu za Kisukuma, tutunze misitu, tutunze nyuki. Karibuni sana katika kituo chetu pendwa cha TFS Shinyanga. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki TFS. Amen. Okay, tulionalo ni kwamba tu hizi tamaduni za Kisukuma kama tunavyozienzi, basi tuenzi kila kipindi, lakini zaidi sana tuenzi upandaji wa miti, tusikate miti, kwa maana kukata miti ni hasara kubwa na tunaharibu mazingira. Hivyo tunasababisha mvua zisinyeshe, tunasababisha watu kupata magonjwa, tunasababisha watu mmomonyoko wa udongo, tunasababisha vitu ambavyo Mungu aliviweka viende vizuri visiende vizuri. Yaani tunaharibu mfumo wote. Hivyo waandaaji wa tamasha hili waandae kila mwaka, lakini pamoja na kwamba tunahifadhi tamaduni za Kisukuma kama tulivyoona hapo nyuma ama utakavyoona kwenye banda letu, lakini zaidi sana tuhifadhi misitu, tuhifadhi nyuki kwa manufaa ya Watanzania wote. Lakini pamoja na hivyo, niweze kuwakaribisha kwenye ufugaji wa nyuki kwa namna nyingine. Tanzania imepata kipaumbele cha kuwa mwenyeji wa Apimondia 2027. Tuko kwenye maandalizi hayo kama wenyeji wa dunia, na wakaribisheni sana kwenye ufugaji nyuki kwa ajili ya kuweza kuwini zaidi kwenye masuala yote ya Apimondia ambayo yatafanyikia Congress ya Apimondia ambayo itafanyika Arusha 2027. Karibuni.